Magic Sound. Terminator on the beat.
Good morning Africa. Mungu ibariki Afrika na watu wake. It's Ben Shy, Benwise_Tz 999, Manonga Shy Town in the house. Hili ni tanuru la maarifa lenye kukujenga kiakili na sio kukubomoa kifikra. Iling'aa nyota kwa muda mfupi, ikalitoa giza, ikaleta mwangaza, na ghafla ikazimika, tukiwa bado twahitaji tumulikie. RIP. Waswahili wanasema nabii hakubaliki kwao, lakini kwake ilikuwa tofauti kama wengi wadhaniavyo. Kifo cha Musa na fimbo yake aliyopewa na Mungu mkuu kilimpa nguvu Joshua awaongoze wana wa Israeli kuifikia nchi ya ahadi. Mungu ibariki Afrika na watu wake. Maisha ni watu na mtu ni utu. Binadamu tunaishi na binadamu wenzetu tukiamini maisha ni watu na mtu ni utu. Uonapo thamani ya mtu na uonapo thamani ya utu wa mtu, basi wewe ni mtu wa watu. Tajiri na maskini wote ni watu, na katu si viatu. Tajiri na utajiri wake, kuna kitu ambacho hana ambacho maskini anacho. Mfanya biashara anahitaji wateja ili biashara yake iweze kwenda, na wateja nao wanahitaji bidhaa kutoka kwa mfanyabiashara ili maisha yao yaweze kwenda pia. Maisha ni watu na mtu ni utu. Binadamu ameumbwa na kupewa akili na utashi mkubwa, lakini amefichwa kwenye fumbo kubwa la kutokuifahamu kesho. Iko wazi, binadamu hatuwezi vyote, na ndiyo maana hatujioni kisogoni. Maisha ni watu na mtu ni utu. Binadamu wapo wema na wabaya pia, wanaowasema wenzao kwa mazuri na wanaowasema wenzao kwa mabaya. Umwonapo kichaa barabarani ama mtaani ama jalalani, umwonapo mama mjane, mlemavu, mtoto yatima ama mtoto wa mtaani, si kama wamependa kuwa katika hali ile, bali ni Mola pekee amewafanya wawe katika hali ile. Utoapo msaada kwa mtu usitangaze, kwani msaada ni siri kati ya aliyetoa na aliyepewa. Na siku zote wema hautangazwi, hujitangaza wenyewe. Maisha ni watu na mtu ni utu. Wife material ni vigumu kumpata siku hizi. Utampata wa Facebook, Twitter, Snapchat, TikTok na filter za Insta. Utampata wa town, mfuga kucha, mpaka wanja, poda na makeup, mvaa vimini, high heels, mawigi na mchubua ngozi. Asiyejua kumtunza mume, asiyejua kupika, Mdangaji asiyeeleweka, asiye na nidhamu kwa mumewe na wazazi wake, mwenye kukaa na kutumia smartphone, asiyejua jiko la kuni wala mkaa, asiyejua wajibu wake kama mke ndani ya nyumba, bali mgao nyumba kwa kila mchumba. Wakati Manonga nyumbani, salamu goti chini, kanga kiunoni na mabegani, kushinda shambani, kuteka maji kisimani na kusonga ugali wa watu 10 kwa jiko la kuni. Nitarudi kuoa kwetu kijijini. Wife material. True definition of love ni vigumu kuielewa siku hizi. Hata ukiuliza Google huenda wasikupe majibu sahihi. Eti mnapendana na mnaogopa kushikiana simu. Da! Nyie ni wajinga wawili mnaoigiza kupendana. Mahusiano ni mawasiliano. Unamtumia teksti hakujibu, unampigia simu hazipokei, unapoteza muda kumbembeleza, naye anapoteza muda kumbembeleza asiyempenda. Estalina anampenda Rashidi, Rashidi anampenda Aisha anayempenda Mudi. Kuna muda huwa nawaza ama nirudi Handeni kwa Margaret, ama Geita kwa Juliet, ama Shinyanga Iselamagazi kwa Rozi. Hapo ndio huwa nagundua mapenzi ndio ujinga pekee ulioko serious. Think twice. Vizinda wamekuwa wachache siku hizi, kwani imekuwa rahisi sana mbwa wa jirani kula mayai ya kuku wa jirani. True definition of love. Benwise, Benshy_Tz, Manonga Shy Town in the house.